Mimi nilisoma na Nasibu darasa moja pale Tandale Magharibi.
Nasibu Diamond Platnumz?
Ndio.
Okay. Kumbe umesoma naye kabisa.
Darasa moja.
Eh?
Na mimi ndo nilikuwa monitor wake.
Mwitake. Kwa hiyo Diamond Platnumz akiona hii interview anasema, ah, classmate wangu huyu.
Mimi nilikuwa monitor wake.
Namwambia hebu kusanya daftari.
Kukusanya.
Umenikumbusha mbali kipindi hicho ilishakuwa monta unaandika majina ya wapiga kelele. Eh, hujawahi kumwandika Diamond Platnumz kama mpiga kelele?
Aisee, sio kumwandika.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa sijui ni vipi, nilikuwa mbabe sana shuleni. Maana hata lakini walobakia sijui kina Nasibu, sijui kina nani. Yaani tena akipiga kelele na mibao nampa kama huyo Nasibu. Nakumbuka kuna siku walikuwa kwenye miti.
Okay.
Tulitolewa mapumziko saa 4, tukatakiwa kurudi darasani. Mida imefika darasani, mwalimu kaandika kazi. Anaenda kuangalia kule nyuma hawapo. Akasema Amina na baadhi ya viranja wengine tuanze kuwatafuta watu ambao hawajaingia darasani wako nje.
Okay.
Ndio tukamkuta Nasibu yuko nje. Yeye na wenzie wanaimba, wanarap.
Okay.
Walikuwa wanarapu nyimbo ya ZB. Ile ZB sasa yupo gado.
Oh.
Walikuwa wanarapu hiyo nyimbo.
Eh.
Yaani nyinyi mda darasani, nyinyi mnarapu huko nje. Basi tukaanza kuwakimbiza na bakora akaingia darasani.
Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Tupo na Miss Kigoma au sio 2006, lakini pia alikuwa ni mshindani mkubwa wa Wema Sepetu 2006 na akashinda taji la nini hilo taji?
Miss Talent.
Miss Talent. Lakini pia nimeambiwa bwana ulikuwa rafiki na dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz.
Yeah.
Ulikuwa rafiki yake kabisa?
Ni kwanza mimi na Esma tunakaa jirani kule Tandale kwa babangu.
Okay.
Tunakaa jirani. Kwao kina Esma na kwetu sio mbali.
Oh.
Mwanzoni hatujawahi kuwa marafiki, lakini nilivyoanza tu kuingia kwenye mambo haya ya urembo ndo akaanza kuja kwenye maisha yangu.
Nimesha. Ni kwamba yeye alikuwa mkubwa kuliko wewe au wewe ndo mkubwa kuliko yeye?
Yeye mkubwa kuliko mimi.
Okay. Unahisi kama amekuzidi miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Muda mchache tu. Okay, sawa. Lakini kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukawa sio rafiki yake na Esma Platnumz licha kwamba mpo sehemu moja kabla hujaingia huko kwenye Miss? Tabia zake.
Tabia zake, kwa sababu ni mtu ambaye akikuona kama una kitu fulani au kama una jina, kwa sababu pale mtaani wakati naanza kushiriki mambo ya urembo ile kuonekana kwenye magazeti, sio kwenye ma TV, ma interview yale mara kwa mara, ndo akaanza urafiki sasa na mimi. Maana siku zote tupo, lakini si unajua wasichana mkiwa mtaani mnaona kama mnachuana kwamba mnafana, yani unaona kabisa kwamba yule mzuri kama ananizidi vile, mbona kama hivyo. Kwa hiyo mnakuwa yani mnajistukia tu kama mnachukiana chukiana tu bila sababu, lakini labda ugomvi.
Au washikaji mshobokea? Okay.
Kwa hiyo nikawa sina mimi mazoea naye, naye hana mazoea na mimi. Zaidi nikipita tu namsalimia mama yake, ambaye mama yake tulikuwa tushazoea kumuita Mama Mdogo Sanula.
Okay.
Mama Mdogo Sanula na mama yake Romeo, Mama Mdogo Shani. Tushazoea Mama Mdogo Shani, Mama Mdogo Sanula, unapita unaenda. Mimi nilisoma na Nasibu darasa moja pale Tandale Magharibi.
Nasibu Diamond Platnumz?
Ndio.
Okay. Kumbe umesoma naye kabisa.
Darasa moja.
Eh?
Na mimi ndo nilikuwa monitor wake.
Mwitake. Kwa hiyo Diamond Platnumz akiona hii interview anasema, ah, classmate wangu huyu.
Mimi nilikuwa monitor wake.
Namwambia hebu kusanya daftari.
Kukusanya.
Umenikumbusha mbali kipindi hicho ilishakuwa monta unaandika majina ya wapiga kelele. Eh, hujawahi kumwandika Diamond Platnumz kama mpiga kelele?
Aisee, sio kumwandika.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa sijui ni vipi, nilikuwa mbabe sana shuleni. Maana hata mwalimu alionipa huo monitor alinipa kwa sababu nilikuwa mimi ndo kwanza kiongozi wa kelele darasani. Yule monitor aliyekuwepo akija kuninyamazisha ninyamaze mimi. Tukitoka tu mapumziko ni kipigo.
Nipige.
Mwalimu akaona sasa inakuwaje huyu Amina kila monitor akiingia kwa darasa lao ataki. Ikabidi akanipa mimi monitor.
Okay.
Na nashukuru niliweza kwa sababu mimi nilikuwa mbabe.
Bye.
Mbabe. Nikamwambia nyamazeni, wote kimya wananyamaza.
Hadi wanaume wananyamaza.
Wote wananyamaza, ila kuna kaka mmoja tu ndo nilikuwa nachuana naye, alikuwa anaitwa Abdalla. Nikisema nyamazeni, yeye alikuwa kilanja. Unajua kilanja anahusika sana masuala ya nje.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nikisema nyamazeni, ananiambia mimi ni mkubwa kuliko wewe, uninyamazizi.
Tulia.
Kwa hiyo alafu yule Abdalla alikuwa mkubwa kuliko sisi wote mle darasani.
Ukitoka nje huna nguvu tena. Okay.
Kwa hiyo tukawa kama kaka yetu, yani tunamuogopa. Lakini walobakia sijui kina Nasibu, sijui kina nani. Yaani tena akipiga kelele na mibao nampa kama wewe Nasibu. Nakumbuka kuna siku walikuwa kwenye miti.
Okay.
Tulitolewa mapumziko saa 4, tukatakiwa kurudi darasani. Mida imefika darasani, mwalimu kaandika kazi, anaenda kuangalia kule nyuma hawapo. Akasema Amina na baadhi ya viranja viranja wengine tuanze kuwatafuta watu ambao hawajaingia darasani wako nje.
Okay.
Ndio tukamkuta Nasibu yuko nje. Yeye na wenzie wanaimba, wanarap.
Okay.
Walikuwa wanarapu nyimbo ya ZB. Ile ZB sasa yupo gado.
Oh.
Walikuwa wanarapu hiyo nyimbo. Tukaambia, yaani nyinyi mda darasani, nyinyi mnarapu huko nje. Basi tukaanza kuwakimbiza na bakora akaingia darasani.
Kwa hiyo Diamond Platnumz ameanza kuimba toka shule.
Mimi nishamshuhudiaga hiyo siku ambayo tuliambiwa tukawatafute watu ambao hawajaingia darasani, mwalimu anataka aanze kuandika kazi. Ndio nikamkuta kwenye miti kule wanaimba, wako kikundi wanaimba ZB sasa yupo gado.
Okay.
Tukawatimua wakarudi madarasani.
Ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa darasa ngapi?
Mimi shule ya msingi nimemaliza 2002.
2002. Okay. Na ilikuwa ni unakumbuka ilikuwa ukiwa darasa ngapi?
Yani hiyo ilikuwa kwenye darasa la 6 hivi. Yaani miaka hiyo ndo watu tunajua wanaanza ule utukutu wao kwenye la 6 la 7.
Okay.
Lakini Diamond nimesoma naye darasa moja.
Darasa moja. Na umemfundisha kukusanya daftari.
Yaani mpaka zoa matakataka darasani, si unajua makaratasi yakianguka kwamba wote gwaride hiyo zoeni hapo, wanazoa.
Fagia darasa.
Wanafagia.
Okay, sawa. Twende sasa kwa dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni huyu Esma. Story kubwa ni kwamba inasemekana kwamba ulimpiga bwana. Sasa tunataka tufahamu kwa nini ulimpiga rafiki yako?
Esma bwana ana tabia zake. Kwa miaka ile sijui saizi kama kabadilika ama kama bado ana tabia zake chafu zile zile. Ni mtu ambaye anakuzoea ghafla. Anakuja anataka akujue. Yaani anataka kuelewe kwamba akishakuona kwamba kama una kajina kajina fulani hivi. Kwa hiyo inamuingia kama tamaa, anaanza kukuzoea ile ghafla urafiki nini. Kumbe anakuchunguza mambo yako. Sasa vikawa vimeenda hivyo hivyo, mimi watu wakawa wananiambia je, mbona huyu unajifanya rafiki yako? Mbona tunamuonaga muda mwingine na yule kaka unaongozanaga naye? Maana si unajua usichana. Kipindi hicho niko pale nyumbani, kuna mtu alikuwa rafiki yangu, lakini tuko naye mtaa mmoja. Kwa sasa ikaa ikifika usiku, mimi babangu alikuwa hataki habari za kuzurura usiku. Ikifika saa 12 ni ndani. Kwa hiyo yeye kwa sababu wapo huru pale kwao, maana pale kwa kina Nasibu walikuwa wanafugwa mashoga, wanafugwa machangudoa. Yaani pale kulikuwa kama ni lundo fulani, vikambi fulani ya watu wenye mambo yao ya ajabu, kwa sababu pale alikuwa kuna kina Antikesi, sijui nasikia galifariki yule, maana hata mimi nilikuwa nishakutana naye kama mara mbili nikaa namkimbia yule baba.
Ni mambo ya ajabu ajabu.
Maana unajua mkiwa wadogo ukimwona mwanamume alafu kajichubua, kavaa eleni, kavaa wigi, unaanza kumuogopa, unajua hii kitu gani?
Hicho. Nini tena?
Hata kipindi ambacho muda mwingine namfuata pale Esma na nini, yani watu wa design hiyo ndo walikuwa kwenye ile nyumba.
Ni kwamba kwenye nyumba ya kina Diamond
Kwa bibi yake.
kwa bibi yake. Oh. Ni kwamba alikuwa anakaa pale wanalipa kodi fresh kabisa.
Sasa sijui aliwafuga, sijui wanawalipa kodi, lakini inasemekana wale watu ni watu wao wao wenyewe, ni marafiki zao.
Okay, wale wanakuja kupiga story.
Ndio walikuwa wanakuja wenyewe wanapiga story, muda mwingine sijui ana kama yule Antikesi sijui age alikuwa anaishi pale, sijui ilikuwaje. Sijui kwa wao wakawa kama yeye pale kwao kama kuna uhuru fulani wa kufanya chochote usiku. Mimi kwetu kawa hamna ule uhuru. Kwa hiyo ikifika usiku watu wananiambia, mbona tunamuonaga yule rafiki yako na pale nyumbani kwa kina Esma usiku? Muda mwingine tunamuonaga rafiki yako wanaongozana na Esma.
Okay.
Nikaona huyu sio rafiki, kwa sababu haiwezekani boyfriend wangu mimi yeye aonekane naye usiku wakati mimi nimelala na najua kabisa huyu mtu wangu mimi inakuwaje.
Kwa basi
Na Esma alikuwa anafahamu kwamba huyu mtu wa
alikuwa anajua kwa sababu yule mtu tuko naye jirani pale pale mtaani. Yaani story ninavyoihadisia nafikiri wanaijua, wanaielewa kwa sababu hata watu wa pale mtaani walionaga ule ugomvi ulivyokuwa, yani wanajua. Mimi nilikuwa sababu hiyo. Baada ya kugundua kwamba ana mahusiano na mtu wangu, na yule mtu nikawa nikimuuliza anakataa. Anasema huyu rafiki yako mwenyewe ndio hivyo. Akija hapa sijui anafanya nini nini, nikaona yeye. Basi kwa mimi nika cancel ule urafiki na ule mwanamume, lakini pia nikaachana na Yesu.
Na Esma.
Sasa yakawa sasa vile maneno maneno yale mtaani, kwa sababu yule kaka alivyoona mimi nimempotezea, akaenda naye akaachana na Esma.
Okay.
Akawa anarudi huku kwangu. Kwa hiyo akirudi huku kwangu mimi nikikutana na Esma, Esma sasa akawa kama roho inamuuma. Kwamba nimesikia amerudiana na mwanamke wake, akaanza sasa maneno.
Okay.
Maneno mafumbo, sijui manini manini. Kwa hivyo uzalendo mimi ndo ukanishinda.
Kumpige.
Na maana nakumbuka hiyo siku mpaka nimeenda pale kwao, alikuwepo mpaka yule bibi yao marehemu. Nikaenda kumwambia, maana nikamhadisia bibi yake, wakati namhadisia ndio yeye akatokea. Akanijibu jeuri basi.
Kumpige makofi. Na Messi ulikuwa mrefu kuliko yeye.
Ni mrefu, mimi mrefu kuliko Esma.
Okay. Baada hapo kiliendelea nini?
Urafiki tu ulikufaga.
Ulikufa.
Yaani ulikufa mpaka leo.
Okay.
Tumebakia tu kwa majirani wa hivyo.
Lakini kwenda kuongea na bibi yao mlikuwa mnaongea. Isipokuwa yeye tu.
Mama yake mpaka kesho, mama mdogo Sanura, mama Diamond. Mimi naongea naye.
Mnaongea naye.
Huyo Nasibu naongea naye. Mama mdogo Shani naongea naye, lakini yeye hata nikiendaga Tandale siku nyingine sasa nikamkutaga. Anakujaga sana, kuna dada yetu moja ana saruni yake.
Okay.
Anaingiaga sana kwenye saruni ya huyo dada. Naweza nikamkuta pale saruni nikampita. Yaani siongeagi naye huyo.
Eh? Hadi leo hamuongei.
Hatuongei yani mpaka leo.
Kisa mwanaume.
Yalikuwa mambo ya usichana, lakini ningeweza kuongea naye, lakini unaogopa kwamba huyu mtu sio mtu mzuri.
Okay.
Leo ilimekuwa vile. Kesho je, nitakuwa na mahusiano yangu mengine. Kwa hiyo hafai kuwa rafiki.
Okay. I say, the way ambavyo ulikuwa unamuona Diamond Platnumz anaishi pale, alikuwa ni mtu wa namna gani? Mtaani kwenu?
Alikuwa mtu wa kawaida sana.
Kawaida sana. Ukutegemea kama angekuwa huyu ambaye tunamzungumzia leo?
Sijategemea, lakini ndio hivyo. Lolote linaweza likatokea.
Ndio tunaweza katokea.
Yaani sijawahi tegemea kiukweli. Na hata kipindi ambacho anaanza kuimba imba ile, walikuwa wanaenda kuimba kule kwa Papa Misifa. Huyo Papa Misifa naye alipanga kule kule mtaani kwetu Kiboko Bar kunaitwa. Kwa kuna kigorofa cha Mzee Sudi ndo alikuwa ameweka kama kistudio chake hapo. Akawa anaimba mwenyewe, anatembea na foni zake masikioni, anaimba barabara nzima, mtu mnacheka jamani.
Diamond.
Huyu anaimba nini? Na nguo yake moja ile ya Mbagala.
Okay.
Ndio hiyo hiyo, kila siku anazunguka nayo, anaenda anarudi, anaenda. Lakini ndio hivyo, kutokata tamaa kumemfanya mpaka afike pale.
Kwa hiyo kipindi hicho anaimba, anatembea barabarani anaimba, mkajua huyu naye vipi huyu anaanza kuwa chizi.
Unamwona tu hata umuelewi. Muda mwingine anaweza kukutana naye, sister vipi? Yaani kiukweli Nasibu ana shida. Ana shida.
Lakini dadake ndio alikuwa nani?
Mimi sijawahi gombanaga naye. Dada yake tu ndio tulishindwana.
Mapepe. Oh, anapenda kudandia dandia.
Sasa sijui maisha bado anayo, sijui alikuwa ya usichana, sijui, lakini ndio hivyo.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tupo bwana na Miss Kigoma, lakini pia Miss Talent 2006 ambaye alikuwa mshindani mkubwa sana wa Wema Sepetu. Tupe neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, huenda kuna chochote ambacho unatamani sana kuambia wadogo zako, dada zako, au sio bwana, lakini pia wale wote ambao kwako wewe wanakutizama kwa siku ya leo.
Mimi napenda tu kuambia mashabiki kwanza, mimi saizi kuna movie inaendelea YouTube inaitwa Siku Mbaya. Mimi nimo humo, nimeigiza kama Malkia Ikela.
Okay.
Kwa hiyo wafuatilie, yani waende YouTube, waandike Wasa TV, wataona Siku Mbaya.
Okay.
Waangalie nipo humo kama Malkia Ikela, waone mambo yangu.
Okay. Mambo ya Miss hayo. Utakuwa umeoa. Umerudi kwenye sanaa moja kwa moja.
Yeah, nimerudi moja kwa moja.
Unapenda?
Napenda.
Okay. Najua watu aliyekushawishi.
Nani?
Huyo huyo.
Hajakulazimisha kweli?
Hamna, hajalazimisha, mwenyewe napenda.
Na wewe mwenyewe unapenda? Okay. Okay, sawa, tuendelee. Tuendelee.
Kwa hiyo naomba tu mashabiki zangu jamani waingie YouTube.
Yeah.
Lani watu support, wa subscribe, wa comment mule, wa like, hivyo tusapotiane.
Okay. Okay, sawa. Hakuna kingine ambacho unatamani sana mashabiki zako wakifahamu, kwa sababu umeshiriki Miss na una elimu ya umisi. Kuna kitu gani ambacho unatamani sana kiwafikie jamii? Ni kwamba hata kesho na kesho mtu akisema bwana mimi nataka kuwa Miss, una chochote ambacho unaweza kuambia?
Yeah, naweza nikawaambia ni kwa sasa nimebakia kuwa kama mkufunzi wa walimbwende.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi naambiwa tu Amina, labda kuna Miss Sinza, njoo tufundishie warembo wetu. Labda njoo huku, njoo tufundishie warembo wetu. Kwa hiyo nimebakia kama mwalimu wa mamisi.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote anayeona amepata nafasi yake kwamba anahitaji mwalimu wa mamisi, mimi nipo.
Okay.
Yeah.
Na unafundisha na inaelewa kabisa.
Nafundisha na naelewa na sijui nikwambieje, nishafundisha sehemu ngapi, nishafundisha Miss Sinza, nishafundisha Miss Morogoro, nishafundisha Miss Ubungo, nishafundisha Miss Ifakara.
Okay. Okay.
Na sijawahi kufundisha mtu ambaye akaishia kazi. Yaani sijawahi kufundisha mtu ambaye akaishia hapa. Yeyote ambaye nimemfundisha atapita ngazi zote, ataenda kuchuana mwenyewe mpaka kwenye ngazi ya Miss Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na imeshatokea hiyo.
Imeshatokea.
Na unajivunia kwa mwalimu?
Najivunia sana sana.
Okay. Kipindi gani ambacho huwa unapenda sana kuwafundisha? Ni kwamba unafundisha kwa muda gani?
Nawafundisha kwenye msimu wa mamisi. Msimu wa mamisi unajulikana kwamba mwezi wa 3, wa 4, wa 2 watu wanaanza kuchukua fomu. Waandaaji wanachukua fomu, wanaanza kutangaza kwamba tunatafuta mamisi, tunatafuta nini, tunatafuta nini. Kwa hiyo baada ya hapo mwandaaji wa mashindano yale ndo anakutafuta sasa misi ambaye uliye.